Baada ya kaunti ya Baringo kuorodheshwa miongoni mwa kaunti 10 zenye uwezekano mkubwa wa kushuhudia ghasia wakati ama baada ya uchaguzi, mhudumu mmoja wa bodaboda kaunti hiyo amechukua jukumu la kuzuru maeneo mbalimbali kuwataka wakazi kudumisha amani.
Huyu ni Gabriel Nyongesa mwenye umri wa miaka 27, kwa jina lake la usanii Gospel Junior. Hapa yuko katika hekaheka za kuhubiri amani kaunti ya Baringo.
Siasa utakayemchagua hawezi kuwa pamoja na wewe, hawezi kuwa jirani yako, hawezi ishi na wewe pale, lakini ni yule jirani, ni yule mtu unafanya naye kazi, utabaki kukaa pamoja na yeye.
Kwa kawaida Nyongesa hurauka asubuhi kufanya biashara yake ya bodaboda, lakini inapofika mchana akishatosheleza mahitaji ya familia, yeye hutafuta mafuta ya kutosha na kuzunguka eneo moja hadi jingine, lengo lake likiwa ni kuwasihi wakazi kudumisha amani.
Na pia ningependa kuuliza wanasiasa wote popote walipo waweze kudumisha amani.
Nyimbo za uzalendo pia zikitawala kampeni yake. Tulizungumza na Nyongesa na akatueleza aliyoshuhudia baada ya kura za mwaka 2007 yalimtamausha, jambo linalomsukuma kufanya kampeni hii.
Kuna mambo yaliyotokea ambayo ilikuwa si ya kupendeza sana, na kwa maisha yetu tuliona watu wengi sana walipoteza maisha, damu ilimwagika. Hata mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao niliathirika, na nikasema ya kwamba nikajitolea ndani ya moyo wangu ya kwamba nitakuwa nikihubiri amani.
Nyongesa tayari amezuru miji yote ya Baringo na pia baadhi ya maeneo ya kaunti ya Elgeyo Marakwet katika muda wa mwezi mmoja sasa, na analenga kuendelea na ziara yake katika miji mingine. Kevin Otenga, Runinga ya Citizen.